South Africa tarehe 6, and then tumepata bahati ya kuwa participated katika COSAFA. Kwa hivyo tutacheza mechi mbili za COSAFA and then tutaangalia stage ambayo tutasogea. Kwa hivyo tumetayarisha kikosi cha wachezaji 28 ambao tutaenda nao South Africa. And then baada ya kutaja kikosi nitatoa mchanganuo vipi tunajaribu kumanage hizi mechi. Kwa hivyo goalkeeper Yakub Suleiman JKT, Ali Salim Simba, Hussein Saranga Singida, Anthony Remi Azam, Miraji Abdalla Coast, Shomari Kapombe Simba, Lusajo Mwaikenda Azam, Vedastus Masinde TMA, Wilson Nagu JKT, Mohamed Hussein Simba, Ibrahim Ame Mashujaa, Pascal Msindo Azam, Alphonse Mabula Shamakhi FC Azerbaijan, Ibrahim Abdalla Yanga, Dickson Job Yanga, Abdurrahim Bausi JKT, Idrisa Stambuli Mashujaa, Abdrazak Mohamed Simba, Ahmed Pipino KMC, Yusuf Kagoma Simba, Shehana Hamis Yanga, Faisal Salum Azam, Valentino Mashaka Simba, Kibu Dennis Simba, Simon Msuva Al-Talaba S Iraq, Idi Suleiman Nado Azam, Mishano Daudi Kengold na Suleiman Mwalimu Wydad. Kwa hivyo hawa ni wachezaji 28 ambao tutaondoka nao. Tutaweka camp tarehe 2, tutakutana tarehe 2, tarehe 3 tutaondoka kwa ajili ya hizi mechi. Labda nitoe mchanganuo kabla ambapo hamjauliza maswala. Nafikiri ni kikosi kama ambavyo mmesikia cha wachezaji 28 ambao tutaondoka nao wote kwa jumla, and then baada ya mechi ya tarehe 6 na Bafana Bafana, kuna wachezaji wa Simba na Yanga watarudi. Sababu possibility tunaweza tukakaa zaidi ya tarehe 15, sababu mechi ya kwanza tunacheza tarehe kwa mashindano ya COSAFA, mechi ya kwanza tunacheza tarehe 7, ya pili tarehe 11. Kwa hivyo wale wachezaji wote wa Simba na Yanga watarudi, and then kikosi ambacho kitakuwa kimebakia nafikiri kama wachezaji 20 hivi. Tuendelea na mashindano, tukiprogress tuendelee na mashindano. Kwa hivyo nafikiri iko hivyo. Kabla hamjauliza maswala, maana watu wengine watauliza dabi nini na nini. Kwa hiyo tumewapa permission wachezaji ambao waweze timu kubwa waweze kurudi na wengine tuendelee. Nafikiri ni mechi ambazo very potential kwa wale wengine ambao watapata nafasi. Okay, masuala mawili nini zaidi tumeangalia. Tuna CHAN kitu cha kwanza ambayo nafikiri August. Kwa hivyo tujaribu kuona potential baadhi ya wachezaji ambao kwa maana tuna vikosi viwili ukiangalia wale ambao seniors ambao all the time tumewazoea wanacheza kwenye klabu kubwa na wengine ambao ni wanachipukia. Kwa hivyo ndio maana tunajaribu kumiss. Kwa hivyo tuna CHAN lakini tuna AFCON 2027. Nafikiri hizi mechi zitatusaidia kujaribu kuprogress wale wachezaji ambao upcoming, si ndio? Na ukitazama huko mnachezaji hapa under 20 huko, sijui kama wanne watano. Kwa hivyo tumeangalia kwa upana wake hizi mechi ambazo tunazipata ni opportunity. Hatuwezi kuchukua wachezaji kwenye mechi za moja kwa moja kwa mechi za mashindano, sio? Kwa ni mechi za mashindano, lakini kidogo zina ile intensity yake. Ndio huwezi kumchukua mchezaji ukamjaribu kwenye mechi moja na Morocco, Algeria, Egypt. Kwa hivyo na mechi yenyewe kuzipata ndo kama hivi. Kwa hivyo tumeangalia kwa upana wake, tumeangalia picha kubwa sana, sio? Kwa future ya wachezaji wetu. Wachezaji ambao unawataja wengine ndo wanamalizika kama kina Samatta, kina nani kama ambao wanasema. Lakini chengine ni umesema key players kama Samatta. Bahati nzuri nimejaribu na kuongea na wachezaji wote wale key players kwa sababu tunataka kwenda serious na mechi ya Bafana Bafana, ndio on target ya mechi yetu ambayo ni Riverdale. Kapteni nimeongea naye kwa upana wake so, lakini akamwambia na hayuko vizuri kwa sasa, yeye mwenyewe personal na Jaribu kuuliza na dokta wake, wamenipa majibu, nimejiridhisha. Kwa hivyo nafikiri ni mwache kama alivyo, bado tunamhitaji katika safari zetu za mbele. Nova same story, kwa hivyo hivyo ana hamstring ambao kwa muda mrefu nafikiri nataka kutazama kwa mechi kwenye timu yake hachezi mara kwa mara. Kwa hiyo tumemwacha na Mzize ana struggle, ana hamstring vile vile, sio muda. Kwa hivyo si swala la kurupuka, nime pass na nimeongea nao na madokta wao. Kwa hivyo nafikiri iko hivyo.